Visa kama hivi huwa vinaripotiwa kwenu, na unadhani kwa kupiga ripoti inasaidia?
Kweli visa huripotiwa kwetu, ziko nyingi. Kuripotiwa kunasaidia kwa sababu ile community, jamii inaanza kujua ni kosa. Kwa hivyo ule mmoja akiletwa pale tumpeleke kotini, tumsaidie through the process. Jamii yote inakumbuka ya kwamba ni vibaya kuwa na kufanya ngono na mtoto.
Na kuna wakati ambapo kesi hizi zimefuatiliwa na haswa tukaona wahusika wakichukuliwa hatua.
Ndio, ziko nyingi nyingi sana ambao wamechukuliwa hatua na wamefungwa. Wengine pengine ushahidi umepotelea na pengine ni vile iliripotiwa pengine imechelewa, ile evidence imepotea, zingine zinapotea, lakini kuna nyingi ambazo tunapata watu kuwa wanafungwa.
Na nimeuliza swali hili kwa sababu ya yale ambayo yalisemwa jana na Belio Kipsang na Waziri Amina Mohamed wakisema kwamba inastahili kama jamii tuhusike katika kuwachukulia, kuwatambua na kuwachukulia hatua wahusika wote, na hata wazazi wanaoficha pia wachukuliwe hatua. Unadhani kama taifa tunastahili kufuata mwelekeo huo?
Huyo ni mwelekeo mzuri sana kwa sababu unapata mara nyingi watoto pale katika jamii wanapata shida kwa sababu jamii yote hatuwaangalii. Tunakuwa na ile, tunajiangalia wenyewe, tunakuwa selfish. Mama akijua mtoto wake ana mimba, badala amsaidie na ule aende kwa ule alimpatia mimba, yeye anapatiwa pesa kidogo tu, hiyo mambo anakanyangia. Lakini unakuta ule mtoto ndio atakuwa atataabika kwa sababu hata pengine ule alimpa ile mimba, yeye hatashughulika kulea huyu mtoto mchanga sasa anayezaliwa. Kwa hivyo ni lazima kama jamii, kila mtu, kama tutaangalia watoto wetu, tutunze watoto wetu, lazima kila mtu katika jamii akuwe katika ile kufanikisha, lazima kila mtu ahusike.
Na Dorcas, ukiwa mmoja wa wale ambao unawaokoa wasichana hao ambao wanapitia dhuluma kama hizi katika jamii, tulimsikia pale waziri pamoja na katibu mkuu katika Wizara ya Elimu wakisema kwamba tuwasaidie hawa watoto, tuwasaidie watoto wao na pia tuwachukulie hatua ambao wanahusika katika masuala kama haya. Nyinyi binafsi mnapowaokoa hawa watoto kutokana na dhuluma hizi, je, wale watoto wao wanaweza kusaidiwa vipi na hawa watoto wenyewe wanaweza kunusuriwa vipi? Kwa sababu kuna swala la unyanyapaa pia katika jamii. Ni vipi ambavyo unaweza kumshauri yule mtoto, ndio umeteleza, lakini kuteleza sio kuanguka. Huwa mnafanyaje?
Kitu ya kwanza kama organization yetu huwa tunawasaidia kwa mambo ya counseling. Unapata wanapitia changamoto, unapata kama kuna watoto wengi wamerepiwa ama wamebakwa na watu wa karibu. Kama sasa unapata mama ameoleka bwana ya pili, sasa huyu ni stepfather. Au pia ndo wanachukua advantage ya watoto. Hata kuna kesi moja nilikuwa nao upande wa Kitale, kuna mtoto alikuwa analala na nini, mama analeta baba, ni huyu kibaba analala na mama na analala na msichana. Msichana ikafika wakati akaona imekuwa too much. Ndio ulikuwa unasikia mwanadada anasema unatakana kujua mtoto wako. Lakini sasa because ya hawa single mother unapata wengine because ya umaskini inachangia zaidi. Unapata sasa huyo mtoto ilifika mahali akajiua because aliona haezi vumilia, na hizo ndio changamoto pia wanapitia. So unapata sasa huwa huko penye tuko kwa transitional center, the Hope Beyond, tunawasaidia kuwa counsel because wanapitia a lot of traumatize. Because hata hiyo kubakwa si ati ni kitu wamependa ama ni kitu rahisi. Hiyo ni kama kuwa torture. So unapata wanapitia a lot of through trauma. So unapata tayari ako mdogo, anajua ni mtoto, ako na mimba.
Naam.
Kuna hawa watoto wengine angependa kucheza kama watoto wengine, lakini unapata sasa inamrudisha nyuma. So unapata huyu mtoto anakuwa na a lot of trauma. So si tunawasaidia sana mambo ya counseling, watoke through that, and then baada ya hiyo msichana akijifungua tunamrudisha shule, na pia mtoto sasa tunamlea, ndio baadaye pia mtoto tunampeleka shule.
Naam.
Lakini through that lazima pia aende every time mambo ya counseling, because wanapitia mambo mengi na watu wenye wanawaumiza, wanawabaka ni watu wa karibu sana.
Naam, tukija kwako, kwa sababu ulisema kwamba kama wazazi pia tunakosea na ndiposa watoto wengi wamejipata hapa. Evelyn alisema kwamba kule shuleni wafunzwe, tusiwe tunawafunza tu ndio wapate elimu, tuwafunze ndio wajue. Pale nyumbani mtoto, una mtoto mchanga, una mtoto wa umri wa miaka 8. Akikuuliza swali kama mzazi utamjibu vipi? Mimi binafsi nimejipata katika masaibu, nimejipata katika changamoto, naulizwa maswali na muangalia zile za sasa hapo nitakujibu vipi? Kwa hivyo kama wazazi, Unaanza vipi kumfunza? Kwa sababu alisema pale shuleni ndio angalau kuna mtaala ambao unatoa mwongozo. Nyumbani mzazi unaanza kumfunza vipi na kumjibu vipi anapouliza haya maswali?
Nyumbani kwanza lazima wewe na mtoto wako mkuwe marafiki. Mwanze na ukuwe rafiki ya mtoto wako na mtoto wako awe rafiki yako. Ile kitu anaona ukifanya, kama wewe sasa tuseme mtoto wako ni msichana na mimi labda mtoto wangu ni mvulana. Huyu mtoto wangu mvulana atasoma kutoka sana kwa baba yake kuliko kutoka kwangu. Na unapata kwamba mtoto msichana atasoma sana kutoka kwangu kuliko kwa baba yake. Kwa hivyo itabidi mimi niwe rafiki ya huyu mtoto msichana akiwa mdogo, ili ajue msichana hukaa vipi nyumbani, msichana hutembea vipi, msichana huongea vipi, msichana hufanya vitu vyake vipi. Na wakati mtoto anakuuliza swali, ni vizuri sana uangalie uso wako. Mi mara nyingi nimekuja kuona, unaona akiniuliza wangu ni mvulana, anauliza swali alafu anakuangalia kwa uso. Sasa nikipindua uso alafu nirudi mjibu, anajua hapo mam kuna kitu ambacho umenificha. Sasa mara nyingi lazima uangalie mtoto wako kwa macho. Umwangalie kwa macho alafu mueleze kile ambacho ameuliza. Na kama ni swali ambalo limezidi umri wake, usimjibu direct hiyo swali vile unajua ni ukweli, lazima uisugarcoat kidogo ili asione ya kwamba kile unamwambia kisikuwe juu ya umri wake. Na jambo lingine ambalo nimekuja kujua ni wewe cheza na mtoto wako vile katika hiyo hali ya umri wake. Tuseme mtoto ni wa miaka 8, cheza na yeye mchezo wa mtoto wa miaka 8. Wewe usikuwe ni mtu mzima. Wewe uwe ni mzazi lakini unacheza na yeye mchezo ambaye anafaa kucheza. Ili huyu mtoto ajue mama yangu alikuwa hapa na alicheza huu mchezo na pia ananifunza kile anajua. Ndiposa wakati anatoka kule nje, hata akifika apate wengine wanacheza kitu tofauti ambacho ni hakielewi, atakuja kwako akwambia na akina nani walikuwa wanacheza kitu fulani. Na katika hiyo hali utapata kujua wale watoto ambao mtoto wako anaungana nao wanacheza vitu ambavyo vinafaa ama havifai. Lakini kama wewe mzazi umejifanya wewe ni mtu mzima tu sana na mtoto hataki mtu mzima, anataka yule mtu ambaye mzazi ambaye wataongea lugha moja, itakuwa ni vigumu sana kumfikia mtoto wako na itakuwa ni vigumu sana kumfunza maadili, kumfunza tabia na hata vitu vingine.
Naam. Naam, Evelyn, ningependa pia uchangie hapo kwa sababu wazazi wengi wanaogopa watajibu vipi. Mimi yale maswali ambayo nimeulizwa sikuweza kujua nitamjibu vipi mtoto wangu. Kwa hivyo kama wazazi ndio utamjibu kwa kumwambia ukweli. Amesema unacheza mchezo kulingana na umri wake. Unataka kumfunza ndio, na pia hutaki kupita viwango. Kwa hivyo utajua vipi umepita vile viwango au utamfunza vipi ndio mjibu lile swali, asitaki kwenda kutafuta kule nje, lakini usipite viwango.
Kwanza ile lugha yenye mtatumia, lakini kabla sasa niingie kwa mazungumzo yale, mnafaa kujua sisi hapa saizi tunaongea mambo ya ule mtoto kubakwa, kushika mimba, kufanya nini. Kuna mambo mengi sana sababu huyu mtoto, sababu ile animosity unajua ile wazazi wako nayo, hujajua situation gani ilikuwa imesurround yeye kufanya ile maneno na akashika mimba, na hii mimba anaweza kuwa ameshika STD, anaweza kuwa ameshika HIV and AIDS. Huyu mtoto most of the time huwa wana suffer from PTSD. Kwa hivyo tusiangazie tu ile mimba, hii ni matokeo tu, these are just symptoms.
Mimba.
Na sisi mara mingi unaona we want to deal with the symptoms. Sasa sisi inahitaji tuende kwa the root cause. Sasa huyu mtoto tuseme kama saizi unafaa kujua kuna wazazi tofauti mingi sana. Unajua sasa wewe nikikuangalia Zubeda, we ni modern woman. Sasa hii mambo tunaongea hapa sasa, kuna wale rural urban, unaona walikuwa pale kimaisha tu, wamepanda wamekuja hapa. So unajua wale setup yao na parenting yao vile wanafikiria na vile watoto wanafaa, sababu wazazi wengi 80%, kitu ya kwanza unataka kuquantify mtoto wako according to academic excellence.
Ni tofauti.
Hakuna ule anaweza kuambia mtoto wangu anafanya vizuri, ana perform vizuri sana, lakini hakuna ule mzazi anaweza kuambia mtoto wako alipata nini, alianguka, hata sijui atafanya nini. Hakuna ule mwenye atakwambia my child is a very good Christian, amechange vijana wengine kwa community, wanaomba kwa kwaya, lakini alipata D. Yeye anaona sisi tunataka tu kuweka ile mahesabu tunataka kuweka ni academic tu, kumpima kwa academic. Social life hakuna, hii mambo ingine spiritual life hakuna. So sisi wenyewe wazazi, let me tell you, sisi tunavuna tulichopanda.
Iwe mzazi urban, iwe ule wa huko, ule wa wapi, sababu ule wa huko nyumbani rural atatafuta ile matamshi atatumia. Lakini unajua mtoto kama kuna vitu haezi comprehend. Mimi nakumbuka hata kitambo ungeambia mtoto ati mtoto anatolewa kwa ndege, na saa hiyo mwenye unaambia ni mtu ako class 7, mtu mzima.
Naam.
Kitambo nilikuwa nadanganya no, kama mimi niseme niko na two boys.
Mm.
Kitambo nilikuwa nawadanganya, I was just nilikuwa naangalia akili yao imefika wapi.
Mm.
So nawaambia, mimi nataka tuende kwa supermarket, nataka tuchukue mtoto msichana.
Mm. Naam.
So kitambo wakiwa miaka chache hivi walikuwa wanasema, wafadhali uchukue ule ameshuka hivi. So wakifika class 4, class 5, nikajaribu tena hiyo mchezo, wakaniambia, hey mom, mbona basi mimi nafanana daddy?
Mm. Mm.
Mbona mimi nakufanana?
Mm. Naam.
Kuna hapo kwa shelf unaweza chukua. Sasa unajua ukiwa hapo kama mzazi utakuwa umeangalia mtoto wangu amefika umri fulani, wacha nimuelezee mtoto anapatikana vipi.
Naam. Kulika. Naam.
Na unamuelezea wewe kwa umri wako uweze fanya hivi kwa sababu wewe bado ni mchanga. Chochote chaweza ukipata mtoto pale, wewe bado ni mtoto, bado uko chini ya amri yangu.
Naam. Naam.
Sasa unamwambia ili mwenyewe ajue kujitunza mwenyewe, si ati anajitunza kukufurahisha, ajitunze yeye mwenyewe kwa sababu anataka awe responsible for self.
Mm. Mm. Naam. Naam. Nataka ufunge kwa maneno yako ya mwisho kuhusu sheria, kwa sababu tulipoangalia kauli moja ilitolewa na Rais wa Tanzania Magufuli, alisema hawa watoto walio na mimba wasirudi shuleni, wataenda kuwaambukiza watoto wengine pale shuleni. Kenya tunayo sheria ambayo inaruhusu hawa watoto kurudi shuleni, na wale ambao wanatendewa kama haya, sheria inasemaje tunapofunga?
Sheria katika Kenya inawaruhusu watoto ambao wamepata mimba kurudi shuleni.
Mm.
Kuna ile policy ya Ministry of Education kwamba wale headmasters, wale wakuu wa shule waruhusu hao watoto warudi shuleni.
Naam.
Wengi wanakataa, na hiyo ni kinyume cha sheria na ni kinyume cha haki za mtoto, kwa sababu lazima hata yeye apate ile education.
Naam. Mm.
Tukimkataza tunaanza ile poverty line, kwa sababu mtoto asiposoma hapo mambo mengi yanaanza kurudi nyuma.
Mm. Naam.
Tumeanza ku create a poverty line.
Mm.
Kisheria tunasema haufai kulala kuwa na ngono na mtoto ambaye ni chini wa umri wa miaka 18.
Naam.
Kwa hivyo wakati wowote mtu yoyote ambaye amembaka mtoto amepata mimba, hiyo ni hatia ya kisheria, na kwa hivyo wanafaa kuchukuliwa hatua ya kisheria na wafungwe.
Naam. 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 Asante sana Miriam. Ni mada ambayo hatuwezi kuiachia leo, tutaendelea kuijadili hadi tuweze kurekebisha hali katika jamii. Tulikuwa tumeuliza, je, wakati upi mwafaka kuelimisha watoto kuhusu masuala ya ngono? 4% wanasema mwaka mmoja hadi miaka 5. 41% wanasema miaka 6 hadi 12. 41% pia wanasema miaka 13 hadi miaka 16, na 14% wanasema zaidi ya miaka 16. Asanteni sana wageni wetu kwa ushauri wenu, na tunatumai kwamba kama wazazi pia tutaweza kuzingatia yale ambayo tumefunzwa hii leo. Tutarudi na sehemu ya pili ya matangazo haya muda usio kwa mrefu, usiende mbali.